Rais William Ruto ameagiza kuwasilishwa mara moja kwa kikosi cha dharura cha mashirika mbalimbali pamoja na kutolewa kwa chakula cha msaada kutoka kwa hazina ya kimkakati ya taifa katika maeneo yanayoathirika na mafuriko yaliyoshuhudiwa Nairobi na maeneo mengine nchini usiku wa Ijumaa. Katika taarifa, Rais Ruto amesema kikosi hicho cha dharura kinachoongozwa na Wizara ya Usalama wa Ndani kwa ushirikiano na Wizara ya Ulinzi pamoja na mashirika mengine ya uokoaji kitaratibu juhudi za kusaidia jamii zilizoathirika na kuhamasisha wakazi kutoka maeneo ambayo bado yako hatarini. Haya yanajiri huku Waziri wa Utumishi wa Umma Geoffrey Ruku akitangaza kuwa watu 25 wamepoteza maisha yao kote nchini kutokana na mafuriko hayo. Kati ya idadi hiyo, watu 21 ni wanaume kutoka kaunti ya Nairobi, 2 wakiwa watoto kutoka Nairobi na 2 wakiwa watoto kutoka kaunti ya Kitui.
The situation has affected urban as well as rural areas, with impact reported in Nairobi, Kiambu, Kajiado, Makueni, Nakuru, Migori, Murang'a, Bungoma, Kwale, Kirinyaga, and Tharaka Nithi counties. Currently, it is sad to report, and with heavy heart, that 25 deaths have been reported, comprising of 21 male adults, 2 children in Nairobi, and 2 male children in Kitui County. We convey our sincere condolences to the affected families. Affected households in Nairobi stands at 3,500 households who have been affected by the floods. In Kisumu County, we have 381 households affected after the Sondu Miriu River burst its banks, impacting Kambora and Kombunya locations.